Tumetekeleza mipango mingi, lakini katika kutekeleza hiyo mipango bado mingine hatujaikamilisha, na siamini kama patatokea mwingine wa kuikamilisha vizuri kama sisi tulioianza. Ndugu zangu wana CCM, ndicho kilichonifanya kwenda kuchukua fomu. Sikutaka kuwa mbinafsi, kwa sababu sio mimi tu ninayestahili kutawala, sio mimi tu ninayestahili kuongoza, lakini niliiona hiyo challenges ambazo zipo, nikafikiri katika kipindi kingine cha miaka 5 nafikiri nizirudishe leo, alafu nisubiri chama changu kwa maamuzi yao. Kwa hiyo ndugu zangu, viongozi wenzangu, ninawashukuru sana kwa heshima hii kubwa ambayo mmekuja hapa. Sikutegemea kama nitakuta watu wengi hivi. Hii nayo linakuwa deni kubwa, linakuwa deni kubwa kwangu. Ninafahamu changamoto za uongozi ni kazi ngumu sana, zina mateso. Jana nimetoka kule Kilosa, nimefika saa 2 za usiku. Nimefika tu pale, kuna hili, kuna hili, unatafutwa na huyu na nimelala masaa 3 na nimelala peke yangu. CCM oye! Lakini kikubwa ni kwamba mimi ninawashukuru sana. Katibu mkuu ameshazungumza kwamba kuanzia kesho tarehe 1 mwezi wa 7, maana yake wana CCM ni ruksa kupitapita katika maeneo sana, kwa sababu najua sasa ni saa 7, anaweza akajitokeza mwingine akaja akachukua fomu akajaza. Lakini ninachowaomba ndugu zangu wana CCM kwa upendo mkubwa sana, wale tutakaojitokeza kwenda kuwania nafasi mbalimbali za tukatangulize maslahi pia ya chama chetu katika kipindi hiki cha kampeni kwa wana CCM, kamwe tusikitumie kama kipindi cha kukibomoa Chama cha Mapinduzi, kwa sababu tutaenda kule tutaanza kubomoana sisi wenyewe kwa wenyewe. Wakati utakapofika sasa wa uchaguzi na kugombana na vyama vingine, tutakuwa hata kwa wagombea 20 na kitu kule Zanzibar. Wako wangapi? Wameshafika wangapi? Wameshafika 33. Wengine wanatumia mitandao. Ninafahamu Watanzania wengi wanafahamu na ni mashahidi kwamba chama kinaposhika madaraka, chama hicho ndicho kinapanga. Niwaombe na kuwatia moyo wote wenye nia ya kugombea, na niviombe vyama vingine pia, kwa sababu busara zao zinahitajika. Kwa pamoja, nina uhakika tutalijenga taifa letu. Tanzania ina umuhimu zaidi kuliko mengine, na nataka niwathibitishie mambo yanaenda vizuri kila mahali. Arusha kule kwa Mheshimiwa Zerote, mradi wa maji zaidi ya bilioni 640 zimelala pale. Tumetengeneza barabara ya njia 4, tumetengeneza diversion na kulipa compensation, kwa vimeshindikana. Palikuwa haiwezekani kupeleka treni mpaka Arusha miaka zaidi ya 20 na kitu. Leo treni inatoka hapa inaenda mpaka Mwanga kwa wakina Nyamathiki Ntukintuni Mshombe, inaenda mpaka kwa wakina Mwanga.
Bandari ya Dar es Salaam tunaipanua sasa, itakuwa inaingiza meli nyingi. Bandari ya Mtwara, Serikali ya Mapinduzi, Ziwa Victoria huku sasa ni meli tu kila mahali, mpaka kwa Waziri Nkende kule wa haya meli. Ilikuwa ni kusumbuliwa kila mahali, ukikuta unamwagiwa vitu vyako utafikiri ukuzaliwa katika nchi hii. Kasema hili hapana, hakuna mtu mwenye mamlaka ya kuishi hapa, kila Mtanzania ni first class. Tukasema hapana, fedha za mkopo zipangwe kwa wakati, walipwe kwa wakati na bajeti tuiongeze. Elimu ya shule za msingi mpaka sekondari ilikuwa mtoto hata unayeuza vitumbua mtoto wako anarudishwa. Mama, sina karo, nimefukuzwa na mwalimu. Unakuta mtoto mwenyewe labda mtoto yatima. Tukasema hatuwezi tukajenga society, hatuwezi tukajenga Tanzania yenye manunguniko. Tunafanya haya kwa maslahi mapana ya nchi yetu. Tunafanya haya kwa kuitengeneza Tanzania mpya. Hii nchi ni tajiri. Mimi nimekaa serikalini kama naibu. Huyu mzee Pinda ametukuta, akaingia haraka haraka, baadaye akawa waziri mkuu. Lakini lengo kubwa tumetumia hayo mazingira kuyaboresha zaidi, na ndiyo maana mtaona kila kitu kinawezekana, mpaka wale waliozoea kutunyonya wanashangaa. Mpaka sasa hata Tanzanite kubwa kama ya yule Masai kilo 9, tangu lini Masai akajua Tanzanite? Lakini imepatikana kwa sababu tumezungusha ukuta ili kulinda rasilimali zetu, wasingeweza kutoroka. Inawezekana zamani wangemchinjia humo humo wakamtupa kwenye shimo. Nasema uongo? Tengeneza mazingira ya kulinda rasilimali, hata wale maskini kama wakina Laizer waweze kufaidika. Tunachotaka sasa hivi ni kila mmoja kufanya kazi. Tumeongeza mbuga zetu za wanyama. Yapo maeneo ambayo tulikuwa tunazuiliwa tusianzishe mbuga za wanyama, lakini wamezitengeneza wao kama hunting block. Tumezigeuza sasa, tuna Nyerere National Park.